Hakuna aliondoka.
Na hii ndio imempasua Yanga.
Yaani sasa hivi ile Simba ile pale sasa ndio ameongezeka mashine ya magoli Dumbia. Kwa sababu mashine ya magoli kwa hamna. Yaani ile Simba iliyopita ile ilikuwa hakuna mashine ya magoli. Sasa hivi imeongezeka mashine ya magoli Dumbia. Kwa hiyo tarehe 12 ile Dumbia atafanya jambo lake, na sisi tunashukuru bwana Dumbia anatupitisha tena sehemu yetu.
Kocha asibadilishe kikosi tarehe 12, kile kile kilichomaliza msimu ndicho aanze nacho tarehe 12.
So kwamba lazima pale Dumbia aanze.
Dumbia tu.
Lazima aingie. Unaingia Dumbia ana come to Jabali. Yaani kuna watu wawili pale lazima waingie.
Dumbia
Na Jabali.
lazima waanze.
Lazima waanze wale na Dumbia akianza ujue tatu zipo. Anapiga hat-trick mwenyewe.
Sio kwamba mnaenda na pressure kuona kwamba mtani kesho akishinda atakuwa na confidence kubwa sana.
Sasa Yanga hata kwenye ligi alikuwa alimpiga JKT goli 5 ili kumtesha Simba. Tulivyoenda Zanzibar salikufa. Akasaidiwa na refa. Kwa hiyo kazi ya Yanga kama kesho utasikia hiyo timu walioileta hiyo. Yaani pale wataiomba ni kwamba bwana waipige goli nyingi. Ndio mipango yao wampige goli nyingi. Yule cha yule nao utamwona kesho atafunga. Lakini sasa balaa sasa tutakutana Zanzibar.
Basi
Huko Zanzibar tutakapokutana huko ndio kwenye balaa, kwa sababu sisi ile mechi tunaitaka. Sisi ile mechi tunataka twende Jangwani. Sasa wafikiri Jangwani tutakwenda vipi kama hatujamfunga? Kama hatukumfunga Yanga tutakwenda vipi Jangwani? Lazima apigwe.
timu nao pia kumfunga.
Simba imekamilika kila eneo. Mabeki wote wako fresh. Umeelewa? Alafu na Simba ilichokifanya leo ina maana kipindi cha pili kilivyoingia walibadilisha wachezaji, wakatoa kipa, wakaingiza, wakatoa kina Delok, wakatoa kina nani Tule, umeelewa?
Kila mtu alikuwa
Wakaingia watu wengine, kila mtu akawacheze. Kwa hiyo ina maana pale kufungwa hiyo sio ajabu. Sasa sisi tunawaambia vipi? Sisi hayo yote tarehe 12 ndio tunaitaka sisi.
hamjalishi kwamba mmecheza vibaya leo ama mmecheza vizuri.
Ila ombi langu liko pale pale. Viongozi wangu, tarehe 12 ndio tutajua kwamba kweli yale mambo mmeyamaliza moyoni. Lakini kama mmemalizana usoni, jamani tutatafana ubaya. Mimi nimefurahi mlivyokubaliana, lakini makubaliano yenu sasa yawe yametoka moyoni. Msitake sasa kufanya makubaliano yenu ya nani, yani usoni huku ndio mnaonekana mmekubaliana, lakini moyoni kila mtu ana chuki. Sasa mkileta hii hapo sisi tutafungwa na Yanga. Lakini kama mkiwa mmemalizana moyoni, sisi Jangwani lazima twende. Kwa hiyo viongozi wangu na waombeni, haya mambo yaishe kweli. Sisi longolongo hatutaki, tutaumizana kweli. Kama mtakuwa mnatuletea sijui nani kwa watu mmemaliza kinani nani kiaina aina, tutagombana kweli. Sisi sasa tunajua kabisa Yanga tarehe 12 kumfunga lazima. Sasa sisi hapa sisi kuja kuona kwamba Yanga eti atufunge sisi. Hapo ina maana kunaonekana kwamba hapa kumetumika, kuna vitu vimetumika, nyinyi hamkuyamaliza. Yaani sisi tukifungwa tarehe 12 inaonekana nyinyi viongozi hamjamaliza. Ina maana nyinyi mmemaliza usoni tu. Sisi nakwambia hawezi kutufunga, hawana timu ya kutufunga kwa sababu watu wenyewe timu wanatengeneza hawa. Sisi tuna timu, hawa wenzetu wanatengeneza timu. Sasa kama tarehe 12 kama tarehe 12 tukifungwa na Yanga. Sasa jamu jiandae viongozi wote kuchapwa bakola. Nasema vipi? Tarehe 12 sisi tukifungwa na Yanga. Kwa hiyo viongozi wenyewe mjiandae wenyewe. Kabla hatujafuata nyinyi mnalala hapa, sisi tunachapa ni bakola. Kwa sababu nyinyi wenyewe mnatuletea mambo sio. Na maana mjakubaliana kiukweli. Lakini kama mmekubaliana kihalali kabisa, moyoni kabisa mmekubaliana, Yanga anakufa.
Mangungu akaye akijua tarehe 12 asiposhinda.
Bakola zinamhusu. Mimi nakwambia kwanza, ina maana nyinyi ndio kwa mjamaliza.
Shukrani mama, shukrani.
Ina maana nyinyi ndio nyinyi mmetucheza cheza mchezo tu. Lakini kama mmemaliza kweli, sita 12 Yanga anakufa. Lakini kama mmemaliza kiaina aina ni usoni tu mnaonekana kama mmemaliza, afu moyoni bado mna chuki zenu. Sisi bakola mtatembea bakola. Shukrani kama inazulula ile. Lakini pendo linatupa sisi raha. Dumbia sisi ndio linatupeka Jangwani. Mimi nakwambia ni kweli.
Mohamed Jabali. Ibrahim Jabali yule kiungo pale.
Ndio maana mimi nakwambia vipi? Sisi safari hapa Simba mapema tu, bado mechi 20 Simba bingwa.
Timu hii mzee wa Bongo. Hii iliyocheza CECAFA pamoja na hii.
Nasema vipi? Sisi tukifisha mechi 20. Umeona? Tukifika mechi 20 Simba ndio bingwa.
Mechi 20 mnatangaza ubingwa.
Tunatangaza ubingwa.
Kwa timu hii.
Ndio. Sasa timu hii ina matatizo gani? Ina tatizo gani?
Hii.
Ina tatizo gani? Simba hii hapa wewe unavyoiona. Hii Simba, kwa sababu Simba hii hapa, mimi nakuuliza swali. Simba ya mwaka jana iliisha, ilikuwa mbovu, ilikuwa nzima? Ilikuwa nzuri.
Nyinyi wenyewe.
Wewe uliona Simba ilo maliza ligi msimu uliopita.
Ilikuwa nzuri.
Sasa kama ilikuwa nzuri, nani kaondoka?
Wapo wote.
Sasa kama wapo wote, wewe tatizo lako liko wapi sasa?
Kwa hiyo hapo
Sasa Simba ile ya msimu iliyoisha ndio Yanga amekufa Zanzibar. Umeelewa? Amekufa maisi mbili Zanzibar. Simba hiyo ya tarehe ngapi?